Ani Junior, yani Junior hana mambo mengi. Yani Junior, yani ukimkuta sebuleni yuko chumbani. Yani anatoka anakula, anarudi chumbani, anacheki. Mwanaume, mwanaume, mwanaume. Mwanaume lazima ufurahie kukaa mtaani kuliko kukaa nyumbani. Hiyo hujanielewa hiyo. Yaani ukiona mwanaume masaa mengi unayaspendi ndani, jua inawaka. Bali wiki tu watoto wanaanza, baba samahani, kwa nini huendi kazini? Unajua maana yake nini? Hapa sio kwako mzee, ondoka. Ndio tafasiri yake. Na ukitaka mwanaume upate depression ya haraka, kaa ndani. Kaa ndani. Tafiti zinaonyesha wanaume wengi wanaojiua huwa wanaanzaga kwa kukaa ndani. Cheki movie, cheza games, fanya nini, baadaye anaanza kujimaliza. Cheki pornography, anaendelea kujimaliza. Baadaye anaanza kujichukulia sheria mkononi, piga masturbation, alimaliza mdogo mdogo hivyo. Ndio anaondoka hivi. Yaani ukianza kuona unaangalia movie, hainogi, unaendelea kwenye pornography, hainogi, unaanza kujipiga masturbation, ndio unakufa hivyo blaza. Unaondoka, nenda nje kapigwe jua. Wengine hamnielewi. Mwanamke anaweza akakaa ndani na akaenjoy, akarelax, anaona makochi, maua ndani, anabadilisha makochi, anaweka hivi nini. Mwanaume huwezi kujisikia kidume kwa kukaa ndani. Heshima ya mwanaume inapatikana wapi? Nje. Ndio kile neno umetoka nje wewe. Hauwezi kuleta matokeo kwa kukaa ndani. You cannot be productive by sitting inside as a man. Huwezi. Kwa hiyo nenda nje, furahia kazi za nje. Siku hizi tunawashika jamani, kupika vizuri, kuwa mtu ambaye wewe ndani mwako pako vizuri, pamenyooka, pamedekiwa vizuri kama mwanaume, sio mbaya, sio dhambi. Hello. Lakini mwanaume wako hautasifiwa kwa kupika vyakula vizuri. Yaani kuna wanaume siku hizi akisema napika kinoma, kinoma. Blaza, tafuta hela kanunue chakula kizuri. Mambo ya kupika sio yako.
Sasa niachie.
Sikiliza, mimi nakwambia ukweli.
Ah, ndio mama.
Heshima ya wanaume ni pale ambapo unaweza ukaenda Waliotana au Kilimanjaro Hoteli au Sea Cliff ukaagiza seafood platter ya 300,000 alafu ukalipa bila shida. Hiyo ndio heshima. Heshima ya mwanaume sio kupika chakula kizuri chumbani. Hawa wanaume wanajisikia kupika vizuri. Kama na geto langu ni safi kinoma, mashuka meupe, anafishwa vizuri. Eh? Na geto moja kali noma linanukia. Blaza, blaza. Hizo sio sifa za wanaume, hizo ni sifa za wanawake. Mimi bwana siwakatazi kuwa wasafi, halo. Lakini sifa yako ni kufanya mambo makubwa wapi? Nje. Kusafisha chumba, kuna mama wa usafi anaweza akaja. Kufua nguo, kuna laundry unaweza ukapeleka. Chakula unakula chakula kizuri unachokitaka ukiwa na hela. Lakini cha kwanza uwe na uwezo wa kufanya mambo makubwa wapi? Nje. Wanaume ambao wako busy kwenye maisha yao, hata vitanda vyao huwa vinakaaga hivyo hivyo miaka nenda rudi. Mtu hapa anabadilisha sasa kitanda kikae hivi, mwanaume huyo anabadilisha mpaka unaweza ukashangaa mpaka wadada wakawa wanakuogopa, anafika nyumbani, ah, huyu mwanaume huyu, hapana, hapana, sikubali. Fika lakini mwanaume kitanda.